Vani, mbona una roho mbaya sana? Yaani ulivyo na roho yako ni vitu viwili tofauti.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Unaweza ukanipa sababu kwa nini umemchagulia mwenzako nyimbo kama ile? Alikuimbia nyimbo mbili, Bongo Flava na hip hop. Katika hizo mbili umchagulie moja wapo. Na alikwambia nyimbo ni kamwambia mwanamke amtungie. Imagine ni wewe mwanamke wako, unaweza kumtungia nyimbo kama ile? Na unajua fika wanawake wapendi nyimbo ngumu.
Wewe ni nani hasa?
Hilo swali sio la kuniuliza sasa hivi. Tambua una roho mbaya sana. Cha kukwambia, ukitoka hapa nenda kwa rafiki yako ukamwambia abadilishe ile nyimbo.
Kwani mbona unanichanganya sikuelewi? Wewe ni nani?
Utanijua tu, lakini ninachokuagiza ni iko, nenda kwa rafiki yako kamwambie abadilishe ile nyimbo. Nadhani itakuwa umenielewa.
Kweli pesa imeuza utu wetu na binadamu wamejawa na tamaa.
Mgeni karibu, hapa ndo nyumbani kama unavyoona, utakuwa na sisi hawa wenzako, hawa wote nimewafundisha mimi kazi, hawa wote unaona, huyu mdogo wangu, huyu mdogo wangu, huyu mdogo wangu. Kwa hiyo jisikie kama upo nyumbani, una shida yoyote niambie mimi hapa, sawa?
Asanteni si kwa kunikaribisha.
Karibu, yani hapa ndo nyumbani, yani si hapa ni familia. Yani hapa si tunasaidiana kwenye shida, sio kwenye raha.
Kama ulivyoambiwa kwa awali kwamba utakutana na wasichana wenzio ambao ni hawa. Kwa una shida yoyote, changamoto yoyote unaniambia, sawa? Alafu hivi na nyie hivi hamjui kama kodi sasa hivi inakaribia kuisha? Kodi tunalipa mwezi wa kwanza tarehe 1, alafu mpaka sasa hivi mnalala tu nyumbani, mnalala tu nyumbani, mnategemea kodi tunailipa vipi?
Kweli dada. Lakini sasa hivi umeona sasa hivi hamna pesa, watu sio wanaweza kuondoka ondoka. Yaani sasa hivi ukienda baa hamna hata watu kabisa.
Mimi sio kwamba sitoki, natoka, lakini unaenda kule mtu anakukopa. Mtu kabisa mnakubaliana, bwana unaenda kunipa hela yangu. Mguu pande mguu pande, mmeenda kule anakwambia mimi hela sina. Utamfanyaje?
Sasa unakubalije? Hii kazi yetu sisi mpaka ukubaliane na mtu mkataba kabisa, shingapi shingapi, cash money, fanya kilichokupeleka. Kwa hiyo unafanya kwanza kabla ya hela. Hivi una akili wewe?
Wengine wanakukimbia.
Dada huyu hana akili. Yaani mtu mnakubaliana naye afu mikopo mikopo wapi? Huyu atakuwa na meki mwenyewe pesa.
Msizie mimi sio peke yangu, huyo je?
Wewe jioni au unaniona mimi?
Wote mimi nakaa
Kwanza wewe mwisho wa kuweka hela ilikuwa lini? Maana mpaka nimesahau.
Sikumbuki. Yaisha mgeni.
Basi haya jamani, usiku umeingia sana, hebu tulaleni.
Sasa
Hayo mengine tutaongea kesho asubuhi. Mgeni kachoka sana.
Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba.
Baby, kidogo tu jamani, mimi nimekumiss.
Wala usijali bebi wangu, hata mimi nimekumisi.
Kidogo.
Wala usijali, ngoja kuna kikazi nakimalizia kidogo bebi wangu, alafu kama kawaida. Wala usijali, sawa mami?
Kidogo bwana, mimi nataka nikumisi.
Najua mke wangu, hata mimi nimekumisi, ila subiri, kuna kikazi namalizia hapa, alafu upate haki yako ya msingi mama, sawa?
Kwa hiyo mume wangu, kompyuta ina umuhimu sana kuliko mimi mke wako, si ndio?
Wala na nishakwambia mke wangu, wewe usijifananishe na kompyuta, wewe ni mtu muhimu sana. Sasa unajifananishaje na kompyuta?
Kwa hiyo unacheza na hisia zangu mume wangu. Sisi wanandoa eh?
Wangu,
Lazima unipe haki yangu ya ndoa.
sio kwamba sikupi haki zako za msingi, nimekuambia kuna kikazi namalizia, nikishamalizia mbona haki zako za msingi nitakupa.
Sasa umeona kompyuta ndio yenye umuhimu zaidi kuliko mimi. Sasa endelea kuchezea kompyuta na kesho mimi naondoka. Naondoka nyumbani, nimechoka. Endelea, kompyuta si ndio ina umuhimu kushinda mimi? Sasa endelea kuchezea kompyuta.
Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Enamba, oh enamba, enamba, oh enamba.
Ana, ana, ana. We Zufa, Zufa. Damgeni, nyibua mkeni.
Nini? Nini hapo?
Mbona tupo sebleni na jana tumelala ndani, imekuwaje hii?
Nimekuwaje?
Unajua bado sijaamini.
Mimi niwaambie Jessica mchawi. Mimi siliwaambia nyie.
Hapa unajua tupo sebleni. Hivi mama hiki akija hapa sisi atatuchukuliaje? Hebu twendeni basi tukaongelee ndani.
Jessica ni mwanga yule. Mmekubali sasa?
Hebu twendeni ndani basi tukaongelee hata ndani. Nyie mnasema Jessica mchawi, mbona huyu huku kalala ndani? Mbona yeye hajatoka sebleni, tumetoka sisi? Afu huyu hapa kasema Jessica mchawi, Jessica kalala ndani. Mimi huyu atakuwa mchawi, huyu ndo nina wasiwasi naye, huyu ndo atakuwa mchawi na wewe ndo mchawi.
Pala mimi nje hapa, mimi wakati nilikuwa nimelala humu ndani, mimi hapana. Fanya utaratibu mwingine.
Ndo mchawi huyu. Jessica sio mchawi, Jessica sio huyu kalala.
Yaani wewe usiku kompyuta, asubuhi kompyuta, kitandani maajabu hauna. Jamani, nimechoka mimi kukaa humu ndani na kama tunaishi mtu na dada yake, kumbe tunaishi mtu na mume wake. Mimi nimechoka, nataka niondoke nyumbani.
Mke wangu, mbona maneno usiku maneno, asubuhi maneno, kwa nini?
Sio maneno, mimi nimechoka na hii hali humu ndani. Nimevumilia mwaka mmoja, eh? Mwaka mmoja ninavumilia, nimechoka, eh? Naomba ujiandae twende hospitali. Ukitaka usalama humu ndani, twende hospitali.
Kama ni hospitali mke wangu, mbona hiyo haina shida? Hospitali tunakwenda,
Sasa nakwambia hivi, naomba uachane na mambo ya kompyuta, jiandae tuondoke hospitalini.
haina shida mke wangu, nimalizie kwanza kitu kimoja hapa afu twende hospitali.
Naomba tujiandae tuondoke.
Rafiki yangu, vipi leo kazini umeingia? Eh. Sasa kuna changamoto moja hapo, maana yake natakiwa tuje hospitali sasa hivi na wife. Yeah. Basi sawa. Ndio tunajiandaa, maana yake kaisha kuwa mbogo huko. Eh, haina shida kaka. Haya, poa poa. Haya.
Umefika wapi? Nisubiri hapo kona kona hiyo hiyo. Nakuja.
Wamepoteza utu wao na hawajali umri wao, hawamwogopi Mungu wao, wameriski maisha yao, wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Enamba,
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo kwenu.
Hapa naishi na dada zangu hapo ndani. Kwa hiyo nisubiri nikuchukulie hapo kigoda ukae, maana kule hapo wanawake tu.
Sawa.
Haya.
Nisubiri hapa.
Kalia kigoda, sisi ndo maisha yetu ya Uswahilini.
Sawa, usijali.
Haya, subiri nikawaite basi.
Ili lishashiba tena kutembea haliwezi. Usitupelekeshe bwana.
Shemeji yenu ndo huyo hapo.
oh, enamba, enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba, enamba,